Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa yaliyotukuta kwenye kugombea mali za marehemu baba. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. Musa, kijana mwenye makazi yake Mabibo, Dar es Salaam, lakini akiwa mwenyeji wa Tanga, ambaye alijikuta akiwa na mguu mmoja mrefu mwingine mfupi, na hivyo kutembea kwa kuburuza miguu, huku baadhi ya ndugu zake wakifa, wengine wakipata ukichaa baada ya kuingia kwenye mgogoro wa kugombea mali za marehemu baba yao. Musa anasema kuwa mara nyingi katika jamii imekuwa ikisikika kwamba watoto wanapokuwa wa baba mmoja lakini mama tofauti, ndipo baba akifa kama aliacha mali, watoto wa mke mkubwa na wa mke mdogo huingia kwenye mgogoro wa kugombea mali hizo. Anasema sio rahisi kuingia akilini, lakini ndio ukweli kwamba sisi tulikuwa watoto 7 wa baba mmoja mama mmoja. Hakuna mtoto tuliyetambulishwa kuwa mama yake sio mama yetu sisi. Kwa bahati sasa tulipokutana kwa pamoja nyumbani Tanga, mfano kwenye sikukuu ya Idi hivi, hata angekuja mgeni toka Ulaya angesema hawa watoto baba yao mmoja mama yao mmoja, kwa jinsi tulivyofanana. Ingawa wawili katika 7 walikuwa wa kike, na wote kama vimo vyetu vilikuwa sawa, kwa sababu katika kuzaliwa tulipishana mwaka mmoja mmoja. Baba yetu mzazi alikuwa ni mfanyabiashara, alimiliki nyumba 7 Tanga mjini. Nyumba 4 alipangisha kawaida. Nyumba 2 zilikuwa gesti na moja ndio yalikuwa makazi yetu ya kifamilia. Mbali ya kumiliki nyumba hizo 7, pia alikuwa na mashamba ya minazi sehemu mbalimbali ambayo yote ukiyaunga yawe sehemu moja ni kama ekari 10. Ni utajiri mkubwa sana. Halafu alikuwa na maduka mawili ya kuuza bidhaa mbalimbali. Pia alikuwa na daladala 6 aina ya Toyota Hiace, da wanazita vipanya, ambazo zilikuwa zinafanya safari zake pale pale Tanga mjini. Baba yetu alikuwa na mke mmoja tu. Kwa hiyo watoto wote 7 tulitoka kwenye tumbo moja. Majina yetu watoto wote yalikuwa yanaanzia na herufi M. Mwaka 2015 mama yetu mzazi alifariki dunia baada ya kuugua kwa muda mfupi sana. Lilikuwa pigo kubwa kwa familia kwa sababu upendo wa mama tuliona tunakwenda kuumisi. Baba aliachiwa unyonge zaidi. Baada ya kumaliza msiba wa mama, maisha yaliendelea na pengo moja la kuondokewa na mama. Lakini mara baada ya miaka 4, baba naye alianza kuugua maradhi yasiyojulikana wazi kwamba ni maradhi gani. Hospitali nyingine walisema huenda ni kisukari, kwingine walisema huenda ni tezi dume. Lakini ili mradi tu hakuna aliyekuwa na matokeo ya majibu ya daktari ambayo yangeweza kutaja ugonjwa halisi zaidi ya huenda huenda. Wakati huo watoto wote tuliondoka kuishi nyumbani kasoro mmoja wa mwisho. Kila mmoja alikuwa na maisha yake. Mimi na kaka yetu wa kwanza kuzaliwa, makazi yetu ni Dar es Salaam. Wapo wengine wanaishi Mwanza, wengine Dodoma, lakini wawili wanaishi pale pale Tanga, ila mmoja sio nyumbani na wanafanya kazi na baba. Wote wawili wanaendesha daladala za baba. Basi mzee aliumwa sana bila kupata nafuu yoyote ile, na hali ilipozidi kuwa mbaya, wale ndugu zetu waishio kule walitutaka twende, na walituambia hivyo watoto wote. Kweli tulikutana wote Tanga nyumbani. Wakati huo baba alikuwa amelazwa hospitali. Jioni moja baba akiwa bado hospitali, kaka yetu mkubwa aliitisha kikao cha watoto wote. Nakumbuka mtoto aliyekosekana ni mmoja tu ambaye alikuwa na baba hospitali. Katika kikao kile, kaka alimuuliza kaka mwingine ambaye ni mmoja wa waliokuwa wakifanya kazi na baba. Nyie ndio mnajua jinsi gani baba anaendesha biashara zake. Je, benki ipi na ipi anatumia kuhifadhi pesa?
Na mtindo wake wa kuingiza na kutoa pesa benki upoje? Hilo ndilo swali ambalo tulisikia sisi wote. Yule kaka aliyeulizwa aliwaka sana, alikuja juu. Akasema, yani nyie mkae huko Dar es Salaam, sisi tunateseka na baba huku, alafu leo mnauliza namna ya kutoa pesa benki. Alipomaliza kusema alisimama na kuondoka zake nje kabisa ya nyumbani. Hakuna aliyejua alikokwenda na hakurudi tena. Sisi tuliobaki pale nyumbani tuliongea mawili matatu ambayo yalihusu familia, ugonjwa wa baba na mustakabali wake. Baadaye tulitawanyika kwenda kulala. Ile nyumba ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo watoto wote tulilala pale pale. Sasa kwenye saa 11 asubuhi mimi niliamka ili niende hospitali kumjulia hali baba. Nilipotoka chumbani nilishangaa kuona mlango mkubwa upo wazi. Lakini kwa akili za kawaida nikajua labda kuna ndugu mmoja au wawili walidamkia hospitali. Hivyo mimi nilikwenda bafuni nikanawa tu maji na kutoka. Hatua mbili tu baada ya kutoka nyumbani, mbele yangu nilimwona mtu anakuja, huku mikono yake ameifanya kama mtu anaendesha gari. Sasa kashika usukani. Kwanza nilisimama ili kumwangalia vizuri, maana bado kulikuwa na kagizagiza. Alipokaribia sasa, mbali na kule kumuona amekunja mikono kama anaendesha gari, nikasikia sauti akiigiza mlio wa gari, vum vum vum. Alikuwa ni kaka yetu mkubwa yule aliyeitisha kikao akaulizia habari za pesa. Halafu kaka aliyemfuatia akajibu kwa jazba na kuondoka. Nilimwita kaka, imekuwaje tena? Hakusimama zaidi ya kupiga honi ya mdomo pi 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 pi, huku akinipita. Mbaya zaidi alikuwa tumbo wazi na kilikuwa kipindi cha baridi. Niligeuza nikarudi ndani kuamsha ndugu wengine. Nao walitoka haraka sana kwa sababu uamshaji wangu nilikuwa na wagongea mlango na kusema toka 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 nje. Naamini wote walijua kuna taarifa mbaya za baba. Niliwaambia nilichomkuta nacho kaka nje. Wakatoka wote nje na kumkuta amefika mwisho sasa, amegeuza kurudi huku akiendelea kuendesha gari lake, na alipokuwa akipita nje alipiga honi. Kama ilivyokuwa mwanzo, ndugu wote walipigwa na mshangao. Ndugu wa kike walianza kulia huku wakimtaja kaka yule aliondoka kwa jazba. Mimi nusu niamini kutokana na mazingira yenyewe. Basi ilibidi tuwaambie wale ndugu wa kike wao ndio waende hospitali. Sisi tupambane na kaka mkubwa ambaye sasa alishapita karibia mara 4. Yaani alikuwa anatoka kulia anakwenda kushoto. Akifika mwisho wa barabara anarudi tena kulia, hivyo yani. Basi tuliungana wote tukamshika na kumfunga kamba kisha tukamwingiza ndani hadi chumbani kwake. Kaka alikuwa amejisaidia haja ndogo chapa chapa kwenye suruali. Kwa kweli ilikuwa ni tukio la kushangaza sana. Mtu aliyekuja na akili zake timamu tena akiendesha gari lake mwenyewe, sasa anaendesha upepo. Anaendesha kitu kisichoonekana. Da! Mimi nirudie tena kusema ukweli wangu kutoka moyoni, iliniuma sana. Tena sana. Nilipanga kulipa kisasi live kwa mtu aliyehusika, awe ndugu au awe mtu baki. Basi saa moja kasoro zilikuja taarifa kwamba baba amefariki dunia. Ilikuwa ni vilio na huzuni. Msiba uliwekwa nyumbani, lakini yule kaka aliondoka jana yake. Hakuwa amerudi na hakuwa na taarifa za kifo kwa sababu hata hospitali hakwenda asubuhi. Kwa hiyo ikawa nje msiba, ndani chumbani tuna kichaa. Kaka tulimfungua kamba, lakini tulisema sitoke nje. Ikawa baba ametangulia mbele ya haki akiwa hajui kama kijana wake mzaliwa wa kwanza alipata ukichaa yeye akiwa hospitali. Bahati ndugu yetu mmoja ambaye anaishi pale pale Tanga, alipofika msibani na kumsimulia yaliyopo na kuingia chumbani kumwona kaka, alimchukua na kumpeleka mahali kwa mganga kwenda kutibiwa. Sisi tukaendelea na msiba.
Kilichotokea ni kaka mkubwa kuwa kwa mganga anatibiwa, sisi wengine tukawa tunalia msiba pale pale nyumbani ambapo tulifunga maturubai nje. Mpaka jioni naingia kaka mkubwa. Alikuwa bado kwa mganga akiendelea kutibiwa. Na hali yake tuliambiwa haijawa na nafuu yoyote ile. Hata ndani alikokuwa amewekwa huko kwa mganga, aliendelea kuendesha gari kwa kupiga honi, jambo lililomshangaza hata mganga mwenyewe. Sasa sisi tuliokuwa msibani tulikuwa tujui nini kinaendelea. Kaka mkubwa ambaye angeongoza vikao vya namna gani tutamzika baba ndiyo amekuwa kichaa. Kaka aliyefuata wa pili kuzaliwa ambaye tungesema alitakiwa kushika nafasi ya pili kuendesha vikao, ndiyo yule aliyeondoka kwa jazba baada ya kuulizwa kuhusu akaunti za benki za baba, na alikuwa amezima simu. Waliofuata kuzaliwa baada ya hao ni wanawake wawili. Ndipo tukafuata watatu ambao kiukweli kwenye maamuzi tulikuwa mbali sana. Ilibidi tukae na kushauriana na wazee ambao walisema itabidi baba azikwe siku ile ile kutokana na imani. Basi maandalizi yalifanyika, baadaye tulifuata mwili na kuja nao kuuzika. Kama hamwezi kuamini, itabidi muamini kwamba mpaka siku ya tatu baada ya kumzika baba, yule kaka alikuwa hajarudi nyumbani na tulishamtafuta sana. Mkewe alishiriki msibani. Tulipojaribu kumuuliza mumewe anaweza kuwa wapi, alisema hajui lolote. Ila aligusia kuwa mumewe ni mshirikina sana siku hizi. Kwa hiyo alitoa picha kwamba huenda alikwenda kwa mganga. Mchana wa siku hiyo watoto tuliobaki tukiwa nyumbani tukiongea hili na lile. Mdogo niliyemwachia ziwa mimi alitoa hoja ya kutaka kujua nini kitaendelea baada ya kifo na mazishi ya baba. Dada mkubwa akasema lazima tujue mali zilizopo ili nazo ziingie kwenye mirathi. Halafu tumchague mtu wa kusimamia mirathi hadi mahakamani ambako mgawanyo wa mali ungefanyika kwa haki. Maneno ya dada yalionyesha kumchefua ndugu yetu ambaye ndiye aliyempeleka kaka mkubwa kwa mganga wa kienyeji. Huyu alikuja na kutukuta hatujaanza mazungumzo kuhusu mirathi. Lengo la kuja kwake alifuata pesa ili akanunulie vitu ambavyo aliagizwa na mganga. Undugu wetu na yule ndugu ni kwa baba. Yeye na baba walichangia baba tu. Kwa hiyo baba alikuwa na mama mwingine na yeye mama mwingine. Basi katika kikao kile, baada ya kuchafukwa na maongezi ya dada, yule ndugu ambaye tulikuwa tukimuita baba mdogo akasema, kwa hiyo mnataka kuniambia mimi katika mgao wa mali sihusiki sio? Maana mnaposema mtamchagua msimamizi wa mirathi yupi zaidi ya baba yenu mdogo? Kuna nani mkubwa zaidi yangu? Halafu mkumbuke nimekuwa nikifanya kazi ya kusimamia daladala zote miaka yote. Ni kweli hata sisi watoto wote tulijua kuwa baba mdogo amekuwa na baba kwa miaka mingi. Lakini kwa habari ya mirathi kuna sheria zake ambapo tulimwambia asiwe na wasiwasi. Baadhi ya watu wenye uelewa walituambia habari za mirathi itabidi izungumzwe siku ya 40 baada ya mazishi. Lakini yule dada yetu mkubwa alisema kwa hali ya mali za baba ilivyo, ni lazima tuzungumze siku ile ile ili kuzuia upotevu wa mali na njama za ufichaji, kwani dalili zilionyesha hivyo. Yaani iko hivi. Baadaye ilionyesha wale ndugu zetu wawili ambao walikuwa wakiishi Tanga na walikuwa wakifanya kazi na marehemu baba. Walitaka mali zote wagawane wao kwa kigezo cha kuwa na baba muda mwingi. Lakini hoja ilipingwa waziwazi kwa maelezo kuwa walikuwa wakilipwa mshahara kila mwisho wa mwezi kama wafanyakazi wengine. Ni kama tulijikuta kwenye malumbano makubwa. Baba mdogo alisimamia msimamo wake kwamba hakuna mkubwa zaidi yake ambaye angeweza kusimamia mirathi zaidi yake yeye. Baadaye alipewa pesa aliyofuata akaondoka. Siku hiyo baba mdogo hakurudi nyumbani kama ilivyo kawaida.
Na sisi tulipokwenda kwa mganga kufuatilia hali ya kaka mkubwa, kumbe hakwenda kule. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.